Dareda oye! Ngongohi oye! Wabunge wetu oye! Rais wetu mpendwa Dr. Samia Suluhu Hassan oye! Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa pamoja na timu yako ya wakuu wa vyombo vya usalama, timu nzima ya mkoa na wilaya, naomba niwashukuru sana kwa mapokezi mazuri. Tumefika salama hapa, mmetupokea kwa upendo mkubwa. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa na timu yako, naomba tuwashukuru sana kwa mapokezi haya na kwa namna ambavyo mmeupa ushirikiano Wizara ya Ujenzi kupitia TANROADS kufanikisha hafla hii ambayo imetuleta hapa ya kutia saini mkataba wa barabara ambayo inaanzia hapa Dareda kwenda Haydom. Tunakushukuru sana Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa. Ndugu wananchi, barabara hii ya Dareda Dongobesh ya kilomita 60 kama nilivyosema na nyinyi kama mlivyoshuhudia, tunaanza na kilomita 7. Bahati nzuri mkandarasi ambaye tulimpa jukumu la kujenga barabara ya Mbulu Gababi, majina huku kidogo naendelea kujifunza funza, kilomita 25, na mkandarasi huyu huyu ndo tulimpa barabara ya Rabai Haydom kilomita 25, na mkandarasi huyu huyu tumemwongeza kilomita 7. Ninajua kuna fedha anatudai kwa barabara ya Mbulu Gabari. Hizo fedha baada ya ziara hii ninaenda kumwomba Mheshimiwa Rais atuwezeshe tumlipe kipande cha hayo madeni, lakini nataka ukipata fedha hiyo ufanye kazi usiku na mchana. Kipande cha barabara ya Rabai Haydom hili lilikuwa liko kwako, mambo ya performance bond na security ulichelewesha, tumekamilisha huo utaratibu. Wiki ijayo ninataka kuona ukiwa kwenye hii kipande pia cha Rabai Haydom kilomita 25. Kwenye upande wa barabara ya Mbulu Gabadi, hiyo tunaenda kulipa ili ukose kisingizio cha kwamba hujalipa. Barabara ya Rabai Haydom haudai, bali unatakiwa uwe site ufanye mobilization huku ukiwa una raise certificate ya advance payment. Hakuna kisingizio. Mtendaji mkuu wa TANROADS, nataka tumemwongezea kilomita 7. Hizi kilomita 7 sitaki kusikia kisingizio chochote, kwa sababu hata wakandarasi wa ndani kilomita 7 wangeweza kujenga. Sasa kwa kilomita 25 ambazo deni liko kwetu tunakuja kulipa. Mheshimiwa Flatei, naomba usiruke sarakasi bungeni. Tunaenda kumlipa mkandarasi kwenye hiki kipande cha Mbulu Gababi. Lakini kipande cha Rabai Haydom, wewe uliwasilisha nyaraka ambazo TANROADS ilibidi wajiridhishe, na nyaraka ambazo tayari umewasilisha tumelizika nazo. Sasa uanze kazi kwa hiki kipande cha Rabai Haydom. Hizi kilomita 7 ni uji tu kwa mkandarasi saizi ya kwako. Kwa hiyo sitaki kusikia kizingizio. Mtendaji mkuu, simamia haya. Sasa mkandarasi umekuongezea kilomita 7, jumla ndani ya mkoa huu una kilomita 57. Nitarudi tena, Mwenyezi Mungu anipe uhai, niende nitembelee vipande hivi vya barabara Mbulu Gabadi kilomita 25, Rabai Haydom kilomita 25. Huku hizi kilomita 7 akifanya mobilization kwa haraka sana. Ukifanya vizuri hizi kilomita 57 ndani ya mkoa wa Manyara, tutakapotangaza kilomita 53 utakuwa na advantage. Ukichemka haupati kitu. Kazi kwako. Dareda oye! Dareda oye! Silo oye! Flatei oye! Kwa ndugu wananchi, barabara hii niliyoitaja ya Dareda Haydom na namna ambavyo tumeanza nayo kilomita 7 na namna ambavyo tunajipanga kwenye hizo kilomita 53, Barabara hii pamoja na hizi nyingine ambazo ziko upande wa Mbulu, kwa mmoja wao mnaona ni jinsi gani zitaleta mageuzi ya kiuchumi na kijamii kwa wananchi wa mkoa wa Manyara pamoja na mikoa ya jirani, mkoa wa Mara pamoja na mkoa wa Simiyu pamoja na maeneo mengine ya nchi yetu. Hongereni sana, msione vyaelea vimeundwa. Kazi hii inafanywa vyema na waheshimiwa wabunge wenu na Mheshimiwa Rais kwa upendo wenu na mkoa wa Manyara anaendelea kutuwezesha kuyafanya haya. Jamani wana Dareda, wana Babati, huyu ndiye mkandarasi ambaye mmeshuhudia akiweka saini ya kujenga kilomita 7 kutoka Dareda Center mpaka hapa Dareda Mission, kipande cha barabara ya kutoka Dareda kwenda Dongobesh. Lakini vile vile mkandarasi huu kama nilivyosema ana barabara kutoka Mbulu kilomita 25 mpaka Gababi. Lakini mkandarasi huyu ana kipande cha barabara ya kutoka Rabai kwenda Haydom kilomita 25, na hizi 7 zinafanya awe na jukumu la kujenga jumla ya kilomita 57 ndani ya mkoa wa Manyara. Ninakuelekeza mkandarasi kama nilivyokuambia kwenye madai ambayo unatudai serikalini tunaenda kukulipa ili kazi uongeze kasi. Lakini vile vile mahitaji ya nyaraka ambazo tulikutaka uwe nazo tayari umeshawasilisha. Kwa hiyo mtendaji mkuu wa TANROADS kwenye hicho kipande wiki ijayo natarajia kuona progress ikianza. Sasa like I told you, if you do well in the 3 pieces of network which you have signed to undertake, we have 53 kilometers which we are in the process of doing the tendering.
Yes.
If you do well in the 3 assignments, you stand a big chance of getting another tender. If you do poorly, then bye-bye, my friend. Okay?
Understand.
Yes.
Understand.
Thank you.
We know it.
Haya. Sasa naomba nimkabidhi kwenu, kazi iendelee.
So, thank you.
Yes, thank you.
Mradi huu umesubiriwa kwa hamu kubwa sana. Umesubiriwa kwa hamu kubwa kwa sababu licha ya usafiri na usafirishaji, lakini utasaidia sana kukuza uchumi wa wilaya hizi mbili, wilaya Babati na wilaya ya Mbulu vijijini, lakini na mkoa mzima wa Manyara, kwa sababu ukanda huu wote wananchi hawa ni wakulima wazuri sana wa mazao mbalimbali ya biashara pamoja na chakula. Kwa hiyo naamini kusainia kwa mkataba huu kutokana na manufaa makubwa si kwa Babati peke yake, lakini kwa mkoa mzima wa Manyara. Nichukue nafasi hii kwa heshima kubwa kuipongeza sana serikali ya Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan kwa kuridhia kupata bilioni 9 na milioni 888 kwa ajili ya kilomita 7 kutoka Dareda Center kwenda Dareda Mission. Makofi kwa Mama Samia Suluhu Hassan.
Mheshimiwa mgeni rasmi, wenzangu waliotangulia hapa pamoja na mbunge wa jimbo wamezungumza manufaa makubwa ya barabara hii itakapokamilika. Barabara hii sio tu kwamba magari yanaharibika springi, lakini mkoa wa Manyara haswa wilaya hizi mbili, Babati pamoja na Mbulu, ni wilaya za kilimo za kimkakati. Mbulu ndio sehemu pekee yake ambayo panapatikana vitunguu swaumu adimu katika nchi yetu. Ili tuweze kukuza soko, kuongeza thamani ya zao hili pamoja na mazao mengine yanayofanyika katika ukanda huu, umuhimu wa barabara nzuri hauwezi kukwepeka. Barabara hii itakwenda kusaidia kuongeza thamani ya mazao yetu, na sasa wakulima wa ukanda huu hawatopangiwa bei na wanunuzi, watapanga bei wao kulingana na thamani ya mazao wanayolima.